Wako wametoka magotini wakimimina mioyo yao mbele zako, tukiomba msamaha, tukiomba ujazo wa Roho Mtakatifu wa mtu na matengenezo, lakini tukitamani Baba uchague viongozi watakaofanya kazi yako. Tunatambua kwamba sisi bila wewe hatuwezi kufanya jambo lolote, na hivyo Yesu tunakualika utusaidie, ili Baba yote yakafanyika sawasawa na mapenzi yako. Lakini kuna watoto wako wamekuja wakiwa na mahitaji mbalimbali, wengine wameomba majumbani mwao, wengine wamekuwa ni ombi la muda mrefu, na hata wengine wameweka maombi kwenye sanduku hili la maombi. Baba, wewe unajua kusoma hata ya sirini na kusoma kwenye ulio kwenye makaratasi. Naomba Yesu kajibu sawasawa na mapenzi yako. Katika wiki hii ya uwakili, Baba alikuwa mtu wa kipekee, na Baba, pale ambapo tutakuwa tumepungua, Yesu katujaze na ukatusaidie, ili Baba tukae wakamilifu mbele zako. Neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amina. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu tunapozungumzia nyanja mbalimbali za uwakili. Na jana tuliangalia kwamba kwa nini tunapaswa kuweka Mungu kuwa wa kwanza, na tukaona kwamba ni heshima mbele za Mungu na inakuwa ni ulinzi wa vile tulivyo navyo. Lakini tukaangalia mambo nyingine, namna gani tunavyoweza kupanga bajeti zetu. Tukaona tunapaswa kutenga zaka na sadaka, inapaswa kutengwa kabla vitu vingine. Kabla vitu vingine unapaswa kutenga sehemu inayomwangukia Bwana, zaka na sadaka. Alafu tukaangalia kuweka akiba, tukaangalia namna gani kupanga matumizi yako na hivi vitu vya dharura na mahitaji mengine unapaswa kupangilia. Na tukaangalia kwamba pia unapotumia vile ulivyo navyo kipato chako, jaribu kutokwenda beyond ya kile unachokipata. Jaribu kupangilia vitu vyako, matumizi yako yawe chini ya kile unachokipata. Usije ukaenda juu zaidi ya kile ambacho unakipokea, maana inaweza ikakuletea shida baadaye. Na ndio maana watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye madeni. Nilipokuwa chaplain kwenye shule moja Dar es Salaam hapa, tulikuwa tunapewa mishahara tu, sio mizuri sana, lakini nadhani wao walikuwa wananizidi mishahara. Wale walimu, cha kushangaza nikaona ikifika tukipewa mshahara tarehe 28 au tarehe 30, ikifika tarehe 15 karibia nusu ya wafanyakazi katika shule ile walikuwa wanaenda kukopa, maana mwenye shule, mtoto mwenye shule alikuwa ndiye mhasibu. Kwa hiyo akaona hapa walimu hawa hawajui namna kutunza hela. Kwa hiyo ikifika tarehe 15 anajazana ofisini kwake, na kwa vile alikuwa ana hela fulani za ziada, kwa hiyo akawa anawakopesha, alafu kwa riba kubwa. Nikaa najiuliza watu, mbona mshahara ni kama unanizidi, lakini mbona wewe kabla mwezi hujaisha wanajikuta wako kwenye madeni. Yaani unakuta unapokea leo mshahara, lakini mshahara wote unaishia kwenye kulipa madeni, na baadaye kiasi kinachobaki ni kidogo. Baadaye nikagundua ni kwa sababu matumizi yao ni makubwa kuliko kile ambacho wanakipokea. Kwa hiyo sisi kama mawakili wema, katika wiki hii tulijiangalia kwamba kile ambacho unakipata kama pato lako, jaribu kutumia kidogo, itakusaidia, utaepuka madeni mengi. Umeona kuna sufuria imepita mtaani, si kuna hotpot, kama iko kwenye bajeti iache, usinunue, maana itakusaidia. Lakini unakuta kina mama wengi anakuja na wale watu wanajua kutamanisha, hotpot ni nzuri, au kuna glasi, anachukua glasi ambayo anajua hii ni ngumu kuliko zote, anajaribu kupiga piga, unaona hii haivunjiki, nunua. Na unaingia mkenge, lakini kweli ngoja ninunue, shilingi ngapi? Unalipa tu kidogo kidogo tayari, na haiko kwenye bajeti. Ndio tunapaswa tumejifunza ili kuwa mawakili wema, tunapaswa kuwa na matumizi yanayoeleweka. Vivyo hivyo hata kwenye simu unaweza ukapangilia kwa mwezi natumia vocha labda shilingi 10,000, ikiisha ni bora ukae bila kuweka bando. Hata kama unasikia kabisa jamani, huko kuna mtandao, huko kuna kitu kimejaa, kuna kitu kimepamba moto huko, lakini kwa sababu iko beyond ya matumizi yako utakuwa salama zaidi. Wengi sometimes wanakuwa na pressure kwa sababu wamejikuta wametumia matumizi makubwa kuliko kipato chao, na baadaye wanaanza kujuta. Unakuta mshahara wako ni 100,000 au laki ngapi, halafu unaona kuna rafiki yako na vitu vya kuiga, mambo ya kuiga, Unaona mwanamke mwenzako amekuja na gauni nzuri kanisani, na unataka kununua gauni kama lile. Hapana. Au yule rafiki yako amekuja na simu nzuri, amekuja na Infinix ya maana, au amekuja na kisosodo kizuri, na unataka kununua, baki na kile kile, hata kama hakina button, hata kama button zake zimefutika. Ubaki nazo hivyo hivyo, maana ilikuwa kwenye bajeti. Haleluya jamani, watu wa Mungu. Tukikaa hivyo itatusaidia. Tukikaa hivyo tukiishi kwenye bajeti itatusaidia, hata kama utaonekana wewe ni mshamba, wewe ni kana kwamba umepitwa na wakati. Hapana, ile mwaka ile unapopanga vitu vyako, unajua mwaka huu nimepanga 1, 2, 3, na unavifanyia kazi vizuri, na ukifanya hivyo Bwana atakuongoza. Mimi mwaka huu nisema mwaka huu kweli sitashona nguo yoyote, maana nilikuta miaka iliyopita huku nilitumia karibu almost zaidi ya milioni kwenye nguo, nikasema mwaka huu nitapita zaidi ya miaka miwili sijanunua nguo yoyote. Na kweli mpaka naelekea Desemba leo tarehe 3, naona sijaingia mfukoni kununua chochote. Kwa hiyo nakaribia kutimiza lengo. Haleluya jamani. Haijalishi imekuja nguo nzuri kiasi gani. Inabidi kwanza niache pembeni, maana sio uhitaji. Lakini uhitaji wangu sasa hivi nilikuwa nimefocus na vitu ninavyotaka kufanya. Hata wewe lazima uwe na focus, uwe na mpangilio wa vitu vyako. Na ukifanya hivyo utabaki sehemu salama zaidi, na hiyo pia itakusaidia. Lakini tukakumbuka kwamba tunapopanga matumizi yetu tunapaswa kuweka Mungu kuwa wa kwanza. Maana tukiweka Mungu kuwa wa kwanza, anasema ni kanuni ya msingi ya mafanikio ya kweli. Kanuni ya mafanikio ya kweli yanatokana na kuweka Mungu wa kwanza, lakini pia inakuwa ni usalama juu ya vile vitu tunavyoviangalia kama mawakili wema. Kabla sijaendelea, labda kuna mtu alikuwa ana swali. Nitamani tuje twende kwenye discussion fupi, alafu then tuendelee. Kuna mtu ambaye ana swali ambayo anamtatiza, anatamani pengine aulize. Inawezekana tusiwe na majibu, na majibu au tusiwe na majibu. Kama itakuwa inaenda kila ambacho hakina majibu, tunaweza pia tukaitafutia majibu ili tukajibu vizuri zaidi. Kuna mtu wa namna hiyo? Okay. Naona mikono mitatu. Basi mama, karibu.
Kuuliza, unakuta pengine tunafanya kazi, kwa mfano unafanya kazi, umeajiriwa sehemu, lakini unalipwa labda tutolee mfano 200,000 kwa mwezi, lakini ikitokea hujaingia kazini, kwa mfano siku ya Sabato unakatwa.
Kuna unaweza
Sasa labda imetokea hujaingia siku 5, siku 10, siku ngapi, zote hizo wanakata. Je, manake ile hela itakayokuja haitakuwa ile 200,000 ambayo umeandikiwa kama mshahara wako. Je, natakiwa nitoe ya mshahara mzima zaka na sadaka au natakiwa nitoe kwa ile ambayo nimepata?
Okay, jamani, nadhani tumemuelewa. Ametolea mfano 100,000 unapata au 200,000, lakini unalipwa kulingana na kazi uliyofanya, si ndio? Ukikuja zilikuwa siku ziko chini, utalipwa kiasi, hautalipwa kulingana na kile ambacho kinatakiwa, unapaswa kukatwa. Je, natoa mshahara, natoa zaka na sadaka kwenye hizi hii ambayo nimepokea au ile 200,000 ambayo ilikuwa ni ya mwanzo? Swali la kwanza na sisi tumeelewa na hii majibu. Haya, mtu wa Mungu karibu.
Swali kwenye muktadha wa zaka na sadaka. Swali hilo linakuja kwenye muktadha wa kanisani hapa. Kwa mfano tunakuwa na event za kanisa. Kwa mfano tunahitaji labda tunachangia vitu fulani ambavyo tunatakiwa tununue hapa kanisani. Sasa tumeweka bajeti yetu ni milioni 1 na washiriki wamechanga mpaka imefika 1,500,000 kwa ajili ya hiyo ununuzi wa hivyo vitu. Tunakwenda kununua vile vitu na hii 500,000 inafanyaje?
Ninabaki
Inabaki hapa kanisani. Je, hii 500,000 nayo inatolewa zaka na sadaka kwa sababu imeenda beyond the
beyond the expectation.
expectation ile, au yenyewe kwa sababu ipo kanisani inabaki hivyo hivyo?
Sawa, asante. Nadhani pia tumeelewa. Swali la tatu, mtu wa Mungu karibu.
Mimi nina swali. Jana uliongelea kuhusu kwa mfano ni mwanafunzi au ni mzazi huwa anatumiwa na mtoto wake hela kutoka sehemu fulani, lakini ile hela Inakuja na maelekezo maalum kwamba hii utanunua 1 2 3. Tukasema jana kwamba ukinunua vile vitu afu ukabakiza ile chinji ndio unaiweka kama nini, inakuwa kama nini, kama kipato.
Kama pato.
Lakini mimi nikawa na swali kwa wanafunzi. Tuwashumu wanafunzi wanachuo. Wanachuo wanapokea bumu. Tunajua bumu kazi yake ni chakula na matumizi mengine. Hasa ile bumu kwa mfano mwanafunzi amelipokea akalichukua, sisi tunasema kwamba jana kwamba unatumia kwanza baadaye ndo ile inayobakia ndo unahesabia. Kwa mwanafunzi akatumia ile bumu hadi likaisha lote, maana yake hana kipato au inakuwaje kwenye masuala ya
Okay. Sawa jamani. Tumeelewa maswali yote? Haya, mwenye majibu, maswali yako matatu. Kabla sijaenda, sio kama mimi nina majibu yote. Niwaulize na nyie. Haya, kuna majibu, kuna mwingine? Kuna wawili, mwingine? Watatu, mwingine? Natoa namba. Chana watatu. Okay, ataanza wa kwanza, wa pili, alafu atamalizia. Sorry. Atamalizia. Karibu kwa
Labda nianze na swali alilouliza dada hapa kwamba unalipwa kiasi cha 200,000, lakini kuna siku ambazo kwenda kufanya kazi ukapewa kiwango kulingana na ile siku ambazo umeattend kazini. Unachotakiwa kulipa manake ni kile kipato ambacho unakipata. Manake kama ulipewa 100,000 kwa sababu kufanya kazi hizo siku nyingine, basi unapaswa kutoa ile asilimia kwenye hiyo pesa ambayo umepata. Nikienda swali la pili la bwana nani hapo kwamba unabumu, kwamba ile inakuwa imeelekezwa kwenye matumizi mengine, si ndivyo? Kwamba sasa utafanyaje ili utoe zaka sadaka? Sijui ndivyo nilivyomuelewa. Ni kwamba ile pesa ni kama unakopeshwa. Manake unapokopeshwa ni sawa sawa na kipato. Utakapokuja kukopa, utakapokuja kuwa manake utapaswa kulipa. Manake kama ile ulipaswa kulipa, manake hicho ni kipato. Kwa hiyo hata katika ile bumu manake unapaswa kutoa zaka na sadaka kama ilivyo kawaida.
Okay. Asante.
Pia kwa jibu aliyotolewa kwa dada pale kuhusiana na mapato yake kwamba alichokuwa akifanya analipwa kulingana na kazi aliyofanya. Kwa hiyo huwezi ukalipwa kwa kitu ambacho hujafanya. Na hii tunaweza tukaangalia labda kwa muktadha hata kwetu sisi kwamba unapokuwa na kazi yako au biashara yako, mara nyingi ili uweze kupata, yani ni kama ukienda ndipo unaweza ukapata, lakini usipoenda hakuna chochote unachofanyeje unachozalisha. Kwa hiyo utalipwa kulingana na kile umefanyeje umezalisha. Kwa hiyo wewe utatoa zaka yako kulingana na kile ambacho umefanyeje umepewa, maana huwezi ukatoa kile ambacho hujafanyeje hujapewa. Sana.
Asante. Oh, sorry, watatu.
Bwana ni mwema. Mchango wangu kwenye maswali yote matatu, nitaanza na swali la huyu hapa. Zaka na sadaka unatoa kwenye kile kipato chako. Kama umefanya kazi ukalipwa 100,000 hiyo hiyo, haijalishi kwamba kwenye mshahara wako umeandikwa unalipwa shilingi ngapi alafu hujaifanyia kazi, inabidi ulipe kwenye kile ambacho umekifanyia kazi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ameuliza swali moja zuri sana kwenye michango yetu ya kanisani ambao unakuta ina exceed budget ambayo tulikuwa tumeweka. Ile kwa sababu ni sadaka ambao watu tumeitoa kwa hiari, itabaki kwenye malengo ambayo yalikuwa yameweka kama kwenye sadaka ya maendeleo ya kanisa. Kwa hiyo yenyewe itabaki kama sadaka kanisani kwenye maendeleo ya kanisa kusaidia mambo mengine ndani ya kanisa. Alafu kwenye swala la wanafunzi ambao wanapokea mimi nilikuwa na mtazamo tofauti kabisa, mtanisaidia. Kwa sababu ile ni mkopo, na mkopo itabidi aurudishe, si sawa? Sasa kuna vipengele viwili. Kama ataitolea zaka wakati anaipokea sasa hivi akiwa atakuipokea kama boom, hata irudishia zaka akiwa anarudisha mkopo.
Au kama atarudisha mkopo, hataitolea zaka sasa hivi, bali atakapokuwa anarudisha mkopo itabidi atoe zaka na sadaka. Asante.
Okay. Ukianza na swali la mama pale, nadhani umejibu vizuri. Ya wanakulipa kulingana na jinsi ulivyofanya kazi. Kwa hiyo utatolea jinsi ulivyopewa. Ila kuna mwingine anapewa mshahara 200,000, alafu amefanya uzembe akakatwa, au kuna kitu kimepotea, yeye amesababisha kisababishi cha yeye kukata mshahara, alafu baadaye anasingizia sasa hata Mungu anaona kabisa nimepewa 150,000, mimi natolea 150,000. Ila kumbuka ulikuwa ni mzembe kwenye kitu fulani ambacho kimepelekea. Sio kwamba ilikuwa ni kusudi la bosi kukupatia 150,000, lakini kuna kauzembe fulani kilitokea hapo, unapaswa kutoa zaka kwenye ile ambayo ilikuwa ni mshahara wako. Maana Mungu hapunjwi. Si dada, umeelewa? Mungu hapunjwi. Anayepunjwa ni wewe. Maana sometimes unakuta kuna mtu amefanya kosa ambayo kimsingi hata Mungu hahusiki. Yaani sometimes unakuta tu mtu aliangalia movie akasinzia, akalala, akaamka saa 10 na ameamka saa 3. Bosi anapoenda kazini sasa akamfukuza rudi nyumbani. Alafu bosi akasema kwa sababu umechelewa na kazi ambayo utakuwa kuifanya, umechelewa kufungua ofisi, nimepoteza hela na kukata mshahara. Huwezi kusema kwa vile nimepewa 180,000 basi natoa zaka kule. Uzembe wako ndio sababisha ukapewa 180,000. Ila Mungu alikusudia kukuamsha mapema, ile kwa sababu ya uzembe wako na mambo yako umefanya imelazimika bosi amekukata mshahara. Mungu hapunjwi, wewe uliyekuwa umelala kwa uzembe wako ndio utakayepunjwa. Si kama nimejaribu kueleweka? Nimeeleweka vizuri dada, usije ukanielewa tofauti. Umenielewa hapo kwanza? Kuna vitu ambavyo tumefanya kabisa, unaona kabisa hapa kuna kauzembe. Lakini kama umefanya, let's say umekuja kwenye makambi na umekuja kwenye makambi, bosi akasema kwa vile kwenye wiki nzima hujaonekana na sisi tulikuwa tunakulipa kulingana na siku ulizofanya kazi, unastahili kupata 120,000 badala ya 200,000, utalipa zaka kwenye ile ile ambayo ulifanyia kazi. Tunarudi kwenye ile kanuni, Mungu sio TRA. TRA umelipa hujalipa utabidi utoe kodi. Ila Mungu anadai zaka na sadaka pale ambapo amekubariki. Turudi kwenye swali lile, swali la kwamba kuna extra imeenda, kuna hela imeexceed, imeenda beyond kile kilichokuwa kinatazamiwa, kwa sababu imeletwa kwenye sanduku la Bwana na kwa sababu walioitoa walikuwa wameshatolea zaka, itakayobaki itapangiwa. Kumbuka zaka na sadaka lengo lake kubwa ni kwa ajili ya utume. Tunaelewana vizuri? Lengo lake kubwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utume, kwa ajili ya kuwafikia watu wengine. Kwa hiyo sadaka ile inawezekana kile ambacho walienda kununua spika, lakini baadaye wakaibadilisha matumizi, maana spika imepatikana, wakaenda kununua vitabu. Lengo ile ile ambayo mtoaji alitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana itaendelea kutimia. Ni tofauti kama mtu angeichukua akaenda kuila, inakuwa ni kitu tofauti, maana imetolewa mbele za Bwana. Si nimejibu swali lako. Turudi kwenye swali la boom. Jamani, boom ni nini? By the way, sijawahi kutumia boom na sijawahi kuipata. Boom ni nini? Tuache ile neno boom. Lengo la boom huwa ni nini? Na huwa inatumikaje? Karibu.
Asante. Lengo la bumu tuseme ni hela ambayo serikali inawapa wanafunzi kwa ajili ya kujikimu wakiwa masomoni chuoni. Kwa hilo ndilo lengo lake, na ndiyo maana ile hela imetolewa, serikali imepigia yani bajeti yake kabisa kwa wanafunzi ambao wako chuoni kwamba kwa siku maximum kwa huyu mtoto atakuwa anatumia 10,000. Kwa baada ya miezi miwili wanakupa 600,000 wao jinsi walivyohesabia. Kwa hiyo katika matumizi yako wewe mwenyewe ndivyo utakavyoiona. Wao wewe utaitumia, lakini serikali inajua kwamba wewe kwa siku unatumia 10,000. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa na matumizi.
Okay. Kwa hiyo ni hela ambayo serikali inaitoa kwa ajili ya kujikimu.
Ndio.
Alafu wewe unaipangia bajeti. Basi boom tunatolea zaka na sadaka. Yaani kitu ambacho ukisha hata ndio maana hata mama huyo amepewa hela 100,000. Akishaanza tu ile 100,000 akaanza kuipangia bajeti, yeye mwenyewe anaweza kuimaini, yaani anaweza kaimonitor, anunue vocha, asinunue vocha. Hicho kitu tunatolea zaka. Ila kile ambacho huwezi kukimonitor nikatolea ada. Ada umepewa 200,000, huwezi kuimonitor ada, lazima uipeleke wapi ilipokusudiwa, huwezi kutoa zaka na sadaka. Si mtu Mungu nimeelewa. As long as unaweza ukaimonitor. Maana sometimes unaweza, maana nimeona dada moja alipokuwa University of Dar es Salaam, yeye alibumu yake alichukua kwa ajili ya kununua kiwanja. Na alichukua baadaye mpaka naolewa tayari na kiwanja tayari. Kwa hiyo alichukua ile boom, badala ya kwenda kwenye chakula, aliamua labda kufunga sijui.
Lakini yeye akaamua kwenda kutumia kwenye matumizi mengine, akaikusanya, akanunua kiwanja, akanunua kwenye mpaka na graduate tayari na kiwanja. As long as umepata kipato ambacho unaweza ukakimonita wewe, hicho inakuwa ni pato lako. Na tumezungumza juzi na jana, pato lolote lazima tutolee zaka na nini na sadaka. Ile sasa itakapofika muda wa kuilipa, kama alivyosemea mtu wa Mungu pale, au utakapofika muda wa kuilipa, hautaitolea zaka na sadaka kwa sababu ilishakatwa kule. Sio, unaelewa vizuri? Utakapolipwa mshahara kule, haitatolea tena zaka, maana huku ushakatwa. Ni sawa sawa na mtu tulizungumzia mtu wa pensheni anayekatwa labda mifuko ya NSSF na vitu kama hivi. Ule utakata zaka, itatolewa zaka na sadaka kwenye mshahara wako. Lakini kumbuka kwenye mshahara mwajiri haikutolea zaka na sadaka. Kwa hiyo utakapopokea pensheni utakalculate hela zako, hautazitolea zaka na sadaka. Ila ile asilimia ambayo mwajiri alicontribute lazima utolee zaka nini na sadaka. Si tumeelewana? Okay, naomba na mimi niwaulize swali. Ni na wale wanaotoa zaka kama familia huwa tunaweka kwenye category gani? Unakuta mtu ana zake imebasha imeandikwa Mr. and Mrs. Is it correct au it's not correct? Ni sahihi au sio sahihi? Na kama ni sahihi kwa nini? Kama sio sahihi kwa nini?
Hebu lirudie tena hilo swali.
Wapi? Nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa nani Kibera.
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 Unaandika Mr. and Mrs. Kibera. Je, ni halali? Na kama ni halali kwa nini? Kama si halali kwa nini? Ndio swali.
Sio halali wanapotoa sadaka Mr. and Mrs. Wakati kila mmoja ana kibarua chake, analipwa mshahara. Kwa maana hiyo inatakiwa kila mmoja alipe, atoe zaka kulingana na mshahara wake, sio kwamba atoe. Ina maana anaweza akatoa labda 10,000 Mr. and Mrs. Ina maana sasa wametoa shilingi 5,000 mwanamke, 5,000 mwanaume. Wakati sasa ukiliangalia ule mshahara wake unaendana na zaka aliyotoa,
Yeye anasema sio.
sio.
Sawa.
Asante.
Wewe hapo ndio nakwambia.
Asante. Mimi nijibu kwamba itakuwa sahihi, alafu wakati mwingine inaweza isiwe sahihi.
Sawa, karibu.
Upande wa kuwa sahihi ni huu. Kama wanandoa hawa wana kazi, tuyashumu labda wana biashara wanafanya wote kwa pamoja, kama labda wana biashara ya kuuza matunda, kwa wote kwa pamoja wanauza pale. Inawezekana baba asipokuwepo, mama yupo, au wote kwa pamoja wanakuwepo. Hayo mapato yao wameyapata wote kwa pamoja, hapo wanaweza wakatoa kwa pamoja. Lakini ikiwa kwa upande ambao sio sahihi, sasa ni hapa ambapo unakuta huyu ana kazi tofauti na huyu ana kazi tofauti. Sasa wanapokuja katika kutoa, kila mmoja anatakiwa atoe kila ambacho amekipata. Lakini sasa katika kuunganisha hapa ndipo unakuja utofauti, kwa sababu kwa nini tena isiwe sahihi? Kwa sababu huyu atakapokuwa linakuja kwenye jina la kuonyesha kwamba huyu aliyetoa ni huyu, itakuwa tofauti, kwa sababu kuna jina la huyu mshiriki, kwamba mshiriki huyu ana jina fulani na fulani, huyu naye jina fulani. Kwa ili tuonyeshe kwamba huyu ametoa, wote wamehusika, lazima pia kila mmoja afanyeje, atoe. Lakini sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa sio sahihi, hili jambo linahitaji, kwa sababu ni la uongofu wa kila mmoja mmoja. Mtu mwingine anaweza atoa kwa sababu labda baba akatoa kwa sababu anaona mama anahitaji tufanye hivi. Lakini pia ili mtu alifanye yeye mwenyewe inahitaji mtu mmoja atoe yeye mwenyewe, hata kama wanashirikiana, kila mmoja atoe, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji mtu katika uongofu wake. Kwa hiyo unaweza kujikuta huyu anatoa ila kwa sababu ya muunganiko, ila siku moja wakawa na utengano, inawezekana mmoja asionyeshe kwamba ule uaminifu uliokuwa ukiendelea sana.
Maanisha umemwelewa vizuri? Amemalizia pointi fulani hivi. Amalizia pointi fulani hivi ambayo tutakuwa uwe na D mbili. Uweze kuelewa ya kwamba inawezekana mtu mmoja baadaye akafa. Mtu mmoja tuseme amekaa kukaa na utengano. Inawezekana uaminifu ule wa kwanza ulikuwa mtu mmoja alikuwa anabebwa na uaminifu wa mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya utengano unaweza ukashangaa ile mtu ulikuwa unadhani anatoa vizuri, kumbe alikuwa anatumia mgongo wa mtu mwingine. Nadhani ndio ilikuwa pointi yako. Twende kule. Barikiwe.
Sio sahihi kutoa kwa pamoja endapo Kila mtu anakuwa na kibarua chake. Maana yake swala la zaka na sadaka ni uhusiano wetu na Mungu. Na maana yake huwezi kama yeye, kama mke ana kibarua chake anatoa kulingana na kile kipato chake, na kama mume ana kibarua chake vivyo hivyo naye anatoa kama kulingana na kipato chake. Kwa hiyo si sahihi sana kutoa kwa pamoja, kwa sababu labda kama unatoka pamoja, labda mke au mume mmojawapo awe nyumbani, kwamba anayefanya kazi au anayewajibika ni mtu mmoja, yani anafanya kwa niaba ya. Kwa hiyo pale anaweza akatoa zaka kama familia.
Barikiwe kwa nyongeza nzuri.
Kakangu hapa alivyoyatoa.
Wamemaliza.
Lakini samahani, kuna kitu kimoja majibu yangu kama huyu kaka. Lakini sasa swali langu ni hivi, kama alivyosema kaka Edeni pale, tunajua mme na mke ni mwili mmoja. Unisaidie, huo mwili mmoja, yani sifa yake ni ipi kama si sahihi?
Jamani, tulikuwa tumemaliza ila ameamua kuongeza swali lingine. Tuna na wewe. Hii swali wewe kutana sehemu ndio maana naona nimecheka pia. Maana wewe kukutana mtu anasema pastor, tunasemaga aliunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mbona tunawatenganisha kwenye zaka na sadaka? Nadhani itakuwa ndio ni concern yako hiyo. Ila kumbuka Biblia inasema Yesu anapokuja mmoja twaliwa, mmoja achwa. Japo wanalala kitanda kimoja. Kwa nini wasiende mbinguni wote? Unaweza kujibu hilo swali? Anyway, mtu wa Mungu nadhani ilikuwa ni swali la changamoto. Mtu wa Mungu alitoa namba ila kunyosha mkono. Siku nyingine tutatoa namba alafu tutanyosha mkono, baadaye tutakupa namba tena. Hii ni mlango wa rehema. Karibu mtu wa Mungu.
Nilikuwa napitia pitia kwenye kitabu cha Mama White cha Child Guidance. Akiwa anaelezea kwamba katika kufanya ibada ya familia hata matoleo inabidi itolewe ndani ya familia. Pale ambapo mnakuwa mnafanya ibada inabidi matoleo yenu nayo mtoe pale. Tena nikiwa napitia kwenye kitabu cha Adventist Home inaelezea kwamba kama ambavyo familia inavyokuwa pamoja, hata kipato cha familia kinabidi kiwe sehemu moja. Kwa ushauri ilikuwa ni kwamba katika swala la matoleo inabidi kama kuna uwezekano, yani kama kutakuwa na kitu ambacho kinaweza kikatenganisha familia, yani ni vyema zaidi kama familia wakatoa matoleo yao kwa pamoja, ila isiwe kwamba fulani amemtolea fulani, ila iwe kwamba yani muda wanafanya ibada ya familia, kila mtu atoe kipato chake, ila sasa kwenda kuwa na bahasha moja kama familia, kama mme na mke, sio kosa, ila kila mtu awe ametoa kipato chake.
Wamekubaliana kuweza kutoa. Walishakubaliana.
Ndio hicho ambacho Mama White alikuwa anajaribu.
Asante, kuna mwingine tumemwacha. Mmejibu vizuri, mmejibu vizuri. Kama familia wanafanya vipato vyao vinategemeana wao wawili. Mifano mlilima, ametolea mfano wa duka, mlilima, wote mlilima na kwenye mkavuna pamoja mkauza, ikapatikana ni pato la familia. Wanapaswa kuitoa kama familia. Kila mtu ataangalia contribution yake ilikuwa ni ipi. Kama ilikuwa ni 100,000, wataangalia we mama kwenye shamba hili uli contribute kiasi gani. Wanaweza wakacontribute labda mama asilimia ilikuwa ni 30, baba ilikuwa ni 60, mtoto ilikuwa ni asilimia 10. Inapofika kwenye kugawa zaka, inawezekana mkaandika Mr. and Mrs. kwa sababu ilikuwa ni ya familia, lakini ikiwezekana itenganishe kulingana na jinsi mtu alivyo contribute. Maana zaka na sadaka ni ibada. Ili mtu anapokuja kukutana na Bwana Mungu kwenye sanduku la agano na sanduku lake, hadi kila mtu anamimina moyo wake kulingana na jinsi Mungu alivyombariki. Narudia tena, mmecontribute wote kwa pamoja, badala ya kuleta kama Mr. and Mrs., Inawezekana kila mtu aangalie percentage ambayo mama ali contribute, na itarudi kwa wale ambao hawana kazi, maana kuna familia zingine unakuta baba ndiye ana kazi, mama hana kazi. Lakini baba kama angekuwa hajamuoa yule mwanamke, angeweka binti wa ndani, na yule binti wa ndani angemlipa 40,000. Sio, naelewa vizuri? Badala ya kumlipa 40,000, mama amechukua nafasi nani? Ya binti wa nani? Binti wa kazi. Unapofika kwenye kutoa zaka na sadaka, unaangalia contribution ambayo mama alichangia, unasema kwa kweli ameniosha, alikuwa na deki, nitaka kudeki na vitu kama hivi. Unaangalia percentage aliyo contribute kwa yule ambaye hana kazi, ambaye unakuta pato ina base kwa mtu huyu mtu mmoja. Unaangalia mama alicontribute kwenye hiki, alafu kila ambacho alicontribute unampa portion kama zaka na sadaka. Badala ya kutoa 100,000 kama zaka na sadaka, unaangalia pengine mama ali contribution ni nini kwanza huko alichangia kiasi gani. Unaangalia badala ya kutoa 100,000 zaka, 100,000 sadaka, lakini mama kwa sababu alikuwa nyumbani na alikuwa na kazi, alikuwa anakuhudumia na kunyoshea vitu kama hivyo, unaangalia percentage ambayo amekufanyia kazi, unaweza ukampa ile kama sadaka. Badala ya baba kuleta sadaka peke yake, mama naye akaleta ya kwake, lakini unakuta badala ya kuleta 100,000 kama ya baba, ukaleta ile 70,000, mama 30,000 kwa sababu ya kile portion alichokileta. Shida inakuja kwamba kuna wengine kama tulivyoangalia jana, hawataki vipato vyao wanawake zao wajue. Kwa hiyo mama akisema mbona umenipa 30, kumbe inaonekana 30 ilikuwa ni ya kwangu na iomba na hiyo hela nyingine. Yaani anaomba zaka na sadaka ambayo alipaswa kutoa, lakini pia anataka 30,000 yake ile nyingine. Kwa mtu anasema bora akubali kuliko kufanya, kuliko kutoa, kuliko kumpatia, nikaitoa yote kama mimi. Lakini pale ambapo wafanya nini, wanandoa hawa wana kazi, baba na kazi, mama na kazi, haipaswi kuleta bahasha ya pamoja. Maana kila mtu atakuwa judged, atakuwa atahukumiwa kwa kile ambacho Bwana alikibariki. Mungu amekusudia. Sina muda tu kusoma, lakini tukasome kile kitabu cha Mashauri juu ya uwakili. Nimesahau ni sura ya ngapi imezungumzia sadaka, zaka na sadaka huwa ni ibada. Na ndio maana hata alipokuwa hekaluni, Mungu Yesu alikuwepo hekaluni, angalia jinsi anavyomtolea Bwana. Anaangalia na anauliza, je, huyu anachokitoa ndicho alichopaswa kukitoa? Kwa hiyo kama mkitoa zaka na sadaka kama ya familia, inawezekana mwingine kama alivyosema mtu wa Mungu hapa, inawezekana mwingine akatumia mgongo wa mtu. Na nimeona wanafamilia wengi wanajificha kwenye kitaka cha karanga hicho. Familia moja nilipoitembelea akasema, sasa sisi tunatoa kama familia. Baadaye nikaanza kuuliza vipato vyao. Mama, wewe kipato chako ni kipi? Nikagundua kipato chao ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mmoja anajificha kwenye, unakuta baba katika Mr. and Mrs. Anaitoa, lakini ukiangalia kimsingi kile ambacho alipaswa kutoa ni zaidi ya kile, na unakuta mama hata hajui kwamba ameandikwa jina lake. Lakini pia kunapokuja kanisani, wote tumebatizwa, wote tunahesabika kama washiriki wa Keko. Tunapokuja mtu wa wakili anapokuja kuangalia jicho la kanisa, sometimes anashindwa kwa categorize kwa sababu aweke familia hii wapi, maana basi imeandikwa Mr. and Mrs. aweke wapi. Lakini kama ingekuwa ni bahasha ya familia sawa, lakini wakaangalia percentage ambayo kila mtu amecontribute, ni rahisi analeta 60% kama baba amecontribute 60, mama 40, inakusaidia kujua kwamba mlolongo mshiriki huyo ni hii, maana ni sehemu ya ibada ya mtu binafsi. Ili hata kama mtu inawezekana kukawa na utengano, huyo mtu ataendelea kuwa mwaminifu, maana alikuwa ashazoea kumtolea Bwana. Lakini ile ya Mr. and Mrs. ikitokea utengano, inawezekana wengine wasitoe kwa sababu walikuwa wanatolewa au wanatumia migongo ya watu wengine. Kuna mtu ana swali? Nimalizie kipengele hiki cha mwisho baada ya dakika mbili. Oh, muda unaisha. Tunawezaje kuwafundisha watoto wetu utoaji? Tunawezaje kuwafundisha watoto wetu utoaji? Na mape tulikuwa na system, tulipokuwa tunaandika jicho la kanisa, tuliandika watoto na watu wazima. Na nashukuru mape kidogo watoto walikuwa wameshapiga hatua kwenye kutoa zaka na sadaka, maana tumefundisha wazazi. Tunawezaje kuwafundisha watoto utoaji wa zaka na sadaka? Nani anaweza kaa na idea namna gani unaona inaweza ikafaa kuwafundisha watoto wa zaka na sadaka? Hakuna mtu anaweza kujaribu. Ya mtu wa Mungu, karibu.
Asante. Kwamba licha ya kwamba tunakuwa tunatoa mapato yetu ya tunatoa asilimia katika yale mapato ambayo tunayapata, lakini ni vyema pia Tukawa tunawapa watoto walau kiasi fulani na unawaelekeza kabisa namna ya kwenda kutoa. Kwa hiyo unaweza ukamwelekeza, ukamwandikia, unampa yeye mkononi, licha ya kwamba wewe tayari umekwisha kutoa nini kipato chako. Nadhani hiyo itakuwa njia nzuri. Nakumbuka kipindi tukiwa wadogo, wazazi wetu walikuwa wanatupa pesa. Yaani wao licha ya kwamba wanatoa, lakini walikuwa wanatupa pesa walau hata shilingi 500, shilingi ngapi, 200, mnaenda kutoa pale. Maanake wanakuambia unatakiwa utoe katika kila ibada. Kwa hiyo walikuwa wakifanya hivyo, tukazoea na baadaye tukajua namna na umuhimu wa kufanya hii kitu.
Kaa tu mama, naona kuna mtoto, kaa tu tutakusikia.
Asante. Namna nyingine ya kuwafundisha watoto juu ya utoaji ni kuwafundisha kazi. Kwa mfano, nitatolea mfano hata sisi nyumbani tulipokuwa wadogo. Kwa mfano labda mnalima mpunga au alizeti, kwanza lazima utaenda shambani, maana tayari ni mtoto wa pale nyumbani. Lakini wazazi wetu walikuwa mnagawiwa portion fulani, unashangaa unapewa Rebeka, hii itakuwa sehemu yako. Sasa kila utakapokuwa unaenda shambani, mama anakuambia Rebeka, nenda kapalilia alizeti zako. Unaenda unapalilia. Utakapofika wakati wa mavuno, kwanza una amani, unajua zile alizeti ni za kwangu na nitakapouza nitanunua gauni zuri. Mtakapovuna pale, mzazi anakusimamia vizuri, mmepata labda 20,000, anakwambia kabisa, mwanangu, hapa tunatoa ya nani kwanza? Ya Mungu. Na wewe kwa sababu una amani, unajua tutatoa ya Mungu, lakini ya gauni haitapotea. Kwa hiyo pale mtoto kwanza umejifunza kazi, lakini mpaka mwisho mnauza zile alizeti, unakuwa na amani, unatoa ya Mungu na ya gauni inabaki. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kuwafundisha kazi.
Ubarikiwe sana. Mzungumzaji wa kwanza na mzungumzaji wa pili yako wako sahihi. Cha kwanza kabisa ili uweze kumfundisha mtoto ni wewe mzazi kuwa mfano. Watoto wengi sasa hivi wamekuja kanisani, akiona tu shemasi kasimama hapo na anaangalia tu hapa, anachungulia 2,000 hii hapa. Anatoa na mtoto naye anakuwa anakimbia, mama naomba sadaka. Mama naye anachungulia na mtoto anagundua kumbe unataka kutoa sadaka kanisani, unachungulia tu mfukoni huku utakalo kutana nacho unatumbukiza. Lakini watoto wanapaswa kufundishwa tokea wakiwa wadogo, wakiwa majumbani. Mnafundisha kesho ni siku ya Sabato, wiki hii nimefanya 1 2 3, na kwenye namshukuru Mungu amenibariki, nimeamua kutolea zaka na sadaka. Na ili tuweze kubarikiwa sote kama wazazi, nimeamua kukupa na wewe hii zaka na sadaka baada ya kufanya kazi. Maana hiyo pointi ya huyo dada sasa inapotokea. Ili mtoto ajue kwamba zaka ni muhimu, lazima umfundishe kwanza kazi. Ajue kwamba zaka ni matokeo ya baraka ya sisi kufanya kazi. Bwana anabariki kazi ya mikono yetu. Wazazi tunaelewana? Na wale watakao kuwa wazazi. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo kabisa, sometimes mama alikuwa hata ana, yani anataka tu kutupa zaka lakini anatumia namna nyingine. Leo nawapa kazi. Atakayefanya kazi kwa ni kazi pia kusafisha uwanja. Atakayesafisha uwanja nitampa kazi, nitampa hela. Unakuta unasafisha uwanja anakuwa anawapa dada 200. Kwenye 200 enzi zile au 200 tuseme tuchukue 1000. Anawapa 1000 kabla ya kupatia anakuambia, je, unajua kwenye hii 1000 kuna ile ya Mungu? Kwenye ile ya Mungu, Mungu anasema zaka ni 1 ya 10. Kwa hiyo 1 ya 10 ya 1000 ni shilingi ngapi? Unasema shilingi 100. Na sadaka ni 1 ya 10 plus. Je, 1 ya 10 ya 1000 ni shilingi ngapi? Ni 100. Kwa hiyo 100 jumlisha 100 ni shilingi ngapi? 200. Kwa hiyo kabla mwanangu, kabla hujafanya chochote, ujaenda kununua vitu unavyotaka kununua, kuna 200 ya Bwana, zaka na sadaka. Na hivyo itasaidia mtoto anajua kwamba kabla hajafanya chochote, matumizi yoyote, Mungu anapaswa kuwa na mangapi? Namba 1. Lakini wazazi wengi mtoto anakuambia, mama, mama tumekuja walimu ni muda wa sadaka. Anaangalia tu hapo buku, anatumbukiza. Ulipangia buku kutoa hela. Yaani Mungu anakumpa buku. Ni buku hiyo itakuwa na thamani kama mlishawekea bajeti tangu mkiwa majumbani ya kwamba leo tunaweza kumtolea Bwana. Na mtoto ikiwezekana umempa na bahasha. Ndio maana tunatamani hapo washiriki, ikiwezekana chukua bahasha yako kwenye siku ya Sabato. Kama Mungu atakubariki, unaandaa zaka yako mapema na sadaka yako mapema. Unapokuja kanisani tayari ushaandaa bahasha yako, mimi naenda kumtolea Bwana 1 2 3. Lakini wengi tunakuja hapa na naanza kuangalia bahasha yangu iko wapi? Hivi ni shilingi ngapi nikiandika pesa? Anaangalia, amechomoa, amekuta yeye kuna Msimbazi kweli. Ngoja nitolee Mungu 2000. Unaangalia hana mpangilio. Mwisho, kwa sababu muda umeenda, tumalizie na mada hii. Mada inasema Uwakili hujenga umuhimu wa tabia. Utendaji, uwakili unajenga tabia muhimu za msingi. Stewardship builds essential character traits. Uwakili unajenga tabia muhimu za msingi. Mungu alikuwa na makusudi katika kuwapa wanadamu mamlaka juu ya dunia. Uwakili ni mojawapo ya njia ambazo Mungu hutusaidia kukua na kuendeleza tabia zetu. Mchakato wa kutumia mamlaka huku ukitambua kuwa wewe si mmiliki wa kile unachokisimamia hutusaidia kushinda ubinafsi na tamaa. Yaani anasema hivi, mchakato wa kutumia mamlaka huku ukitambua kuwa wewe si mmiliki wa kile unachokisimamia hutusaidia kushinda ubinafsi na tamaa. Mungu alikusudia kwamba anakupa miliki, anakupa umiliki ya kile kitu ambacho kimsingi wewe sio mmiliki wake, ila amekupa mamlaka. Utakapoisimamia inakusaidia kuondoa tamaa. Na ndio maana unakuta wengine hapa ni waajiriwa serikalini au kwenye kampuni. Mwingine anajua kabisa kwa vile hii gari sio ya kwangu, hii gari sio ya kwangu, ni gari ya ofisi, anaibamiza anavyotaka. Huyu wakili mwaminifu. Wakili mwaminifu anajua kabisa mimi nimekabidhiwa hiki chombo si cha kwangu, lakini kwa vile nimeaminiwa napaswa kuitunza. Jinsi vivyo hivyo Mungu pia alivyokusudia kwamba kwa vile sisi ni mawakili wake, ametupa vitu ambavyo kimsingi sisi hatuna umiliki navyo, ila ametupa mamlaka. Hii ingetusaidia kuwa na kushinda ubinafsi na tamaa, kwa sababu tungevitumia vizuri tukijua kwamba si vya kwetu, lakini vinaleta manufaa kwa ajili yetu. Sifa mojawapo, kuna sifa mojawapo, sifa nne za wakili mwaminifu. Utaangalia, je, sifa hizi ninazo? Sifa ya kwanza, msimamizi mwema ni mwaminifu. A good steward is a faithful. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 aya 2. Wakorintho wa kwanza 4 aya ya 2. Zaidi ya hayo, wasimamizi hutakiwa kuwa waaminifu. Tunapaswa kuwa waaminifu. Anasema katika mfano wa mfano ulioandikwa katika kitabu cha Mathayo 25, Mungu ambaye ni masta katika kile kisa anawapa watumishi watatu talanta. Mtumishi wa kwanza alipewa ngapi jamani? Kitabu cha Mathayo 25:14 mpaka 30. Mtumishi wa kwanza alipewa talanta ngapi? 5. Wa pili alipewa ngapi? Basi tusome, naona hii kisa kifahamiki. Haya, mtu mmoja tusomee haraka haraka. Tusome.
Sema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. 15, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1.
Ishia hapo. Mmoja alikuwa ngapi?
5, 2, 1.
Wa pili alipewa ngapi? Watatu akapewa ngapi? Moja. Biblia inaelezea kwamba kwa vile hao walikosa kuwa mawakili waaminifu, Mungu alikuwa amewaaminisha. Kwa hivyo na anasema alipokuja, aliporudi, anawazawadia wale watumishi wawili wa kwanza, anaongea vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka juu ya vingi. Njoo ukashiriki furaha ya Bwana wako. Aliweka kwa alikuwa mwaminifu kwa vichache, baadaye Bwana akamzidishia, maana alikuwa na talanta 5, lakini kwa vile alikuwa mwaminifu kwenye vile vitano, akavifanyia kazi, akaviongeza zikawa dabu. Huyu naye alipewa viwili, naye akavidabu. Lakini huyu mwingine yeye hakuwa mwaminifu katika kile alichopewa. Anapomkuta mtumishi wa mwisho hakutumia alichopewa, kuna athari. Maana mfano huu inaenda mbali zaidi ya matumizi ya fedha. Mungu ametupa kila mmoja wetu aina mbalimbali za vipawa, anatarajia tutumie alichotupa kwa jinsi ilivyokusudiwa kutumika. Na sehemu kubwa hilo ni kutumia vipawa vyetu kumtumikia yeye kwa kusudi na utukufu wake. Mtumishi wa tatu hakukosolewa kwa sababu aliendekezwa kuongeza mara mbili talanta yake, bali Bwana alihuzunika kwa sababu alipoteza nafasi ya kufanya chochote, ili hali angeweza kutumia alichopewa kukuza utajiri wa Bwana. Katika muktadha wa mfano Wa mfano wa ufalme na Mungu. Alisema wa kwanza alikuwa mwaminifu kwenye kila alichopewa akakitumia kwa uaminifu, akaongeza zikawa double, zikawa talanta 10. Na wa pili naye akawa mwaminifu akaidouble, zikaongezeka zikawa 4. Lakini watatu yule yeye hakuwa mwaminifu, badala ya kuifanyia kazi akaenda akaifanyia vingine, na anasema ilikuwa ni athari kubwa. Na hata sisi Bwana ametuwekea talanta tulizo nazo, talanta tunazo talanta mbalimbali, talanta za nguvu, talanta za influence, lakini wengine badala ya kuvitumia vizuri tumevitumia vibaya. Na malizia mwisho, mengine tutamalizia kesho, muda umeisha. Msimamizi mzuri au mtu wakili mwaminifu ni msimamizi mwema, wakili mwema ni mtu wa kuaminika. Ni mtu wa kufanya jamani, mtu wa kuaminika. Kitabu cha Luka 16 aya ya kwanza mpaka aya ya 13. Hebu soma aya ya 10 mpaka 12. Luka 16
16 aya ngapi?
aya ya 10 mpaka 12.
Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? 12. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Haya, naweza kaishia hapo. Tumesema wakili wa wakili, na sifa moja ya wakili ni anapaswa kuwa mwaminifu. Kiingereza sema faithful. Namba 2, sasa hapa Kiswahili ndio kinatuchanganya. A good steward is a trustworthy, mtu anayeaminika. Sasa sijui kati ya faithful na mwaminifu na trustworthy sisi tunatafsirije? Trustworthy ni kwa Kiswahili inaniambia ni kuaminika, lakini sisi tunaiwekaje? Mtu trustworthy ni zaidi ya faithful, ndio imani, mwaminifu. Ila hii hapa ni mtu anayeaminika. Nadhani ndio tafsiri sahihi. Anayeaminika. Kuna watu wengi hata hasa kanisani. Na kuna kanisani kuna wasanii wengi, wapigaji, wapiga dili, mtu wa dili wako wengi kanisani. Zaka na sadaka hatoi. Michango mbalimbali, anasema jamani, makona michango imezidi sana. Yeye muangalie ametoa ngapi. Haya, subiria sasa kwenye matumizi. Nipeni hiyo, nitaleta vitu vizuri. Anaenda kule, anaenda kule, analeta vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Anaagizwa vitu katuletee labda rim paper au katuletee kitu fulani. Anaenda kule ana bargain. Akisha bargain anaandikiwa risiti. Anaandikiwa risiti tofauti ya kile ambacho amelipiwa. Badala kuja kuleta feedback ya kwamba jamani, mlinipa 100,000. Ila nashukuru Mungu amenipa talanta ya influence. Nimeenda nimezungumza vizuri na yule mtu wa bidhaa amenipunguzia 80,000, nimerudisha 20,000. Wengi hatufanyi hivyo. Lakini Biblia inasema ya kwamba a good steward is a trustworthy person, ya kwamba ni mtu ambaye ni wa kuaminika. Mtu ambaye akipewa kitu atairudisha kama atarudisha taarifa inavyotakiwa. Wengi kanisani tukipewa vitu huwa hatuvirudishi jinsi inavyotakiwa. Na ndio maana mara nyingi wahazini wanatamani turudishe na risiti, lakini tena risiti wengine tukirudisha tunamwambia tena, nimewahi kuona tena wako wengi wengine tena unakuta muuzaji anakuandikia tena, ambia hii ya kwako ya taasisi. Unaandikaje? Nikuandikie risiti ya kawaida au niongezee kidogo? Anasema niongezee kidogo huko, kwa nani atakayejua? Ila kumbuka Bwana anakufahamu na anakuona. But we should be faithful, but also not only being faithful, we should be trustworthy person. Tunapaswa watu wa kuaminika. Zaidi ya hayo, askari wa nyumba, wasimamizi hao hutakiwa kuwa waaminifu. Anaelezea habari za msimamizi mjanja. Katika mfano huu, Yesu anamleta mtumishi aliyekamatwa akipoteza mali za bwana wake, alikuwa akitumia kwa ajili yake mwenyewe. Mtumishi huyu bila shaka hakuwa mwaminifu na alipaswa kufukuzwa. Mungu ametukabidhi kila mmoja wetu talanta, mali, muda, nafasi au fursa.
Anatupa hivi ili tupate nafasi ya kuwa wakarimu, wema, wenye upendo. Wagalatia 5:22-23. Ukupatiwa baraka zako ili utajirike, akukupatia baraka zako ili utajirike, bali ili kuwatumikia wengine. Ili kuwatumikia watu gani jamani? Kuwatumikia wengine. Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa ameajiriwa Sabato. Alikuwa ameajiriwa, anyway nisiseme, inawezekana wengine hapo walikuwa wameajiriwa kwa sehemu moja wakamfahamu. Aliajiriwa, tuseme tu in general, aliajiriwa hapa Dar es Salaam. Maana nikianza kuwa specific, inawezekana kuna mwingine hapa ni ndugu yake. Maana Dar es Salaam hapa kuna ndugu wengi. Huyu aliajiriwa. Alipoajiriwa kwenye kitengo cha fedha, kitengo kampuni nzuri tu. Alipofika kule, kwa sababu alikuwa ni msabato wa kumwamini, wakampa chaji vitu vingi, kusimamia hizi sheli na vitu kama hivyo. Ni kampuni inayodili na mambo mbalimbali. Huyu mtu ndani ya muda mfupi akawa amenunua gari, akanunua vitu vingi, akaanza kujilimbikizia mali. Yaani ukiwa ukitembea kwenye, anyway, inawezekana kwa yule mtu anarekodi, inawezekana siku moja akaona hii clip akasema yeye ni nazungumzia mimi hapa. Ila jua tu ni kwamba akaaminiwa kwenye taasisi fulani, lakini ndani ya muda mfupi kulingana na mshahara wake alionao na kile alicho nacho ni vitu viwili tofauti. Nakumbuka ni msabato. Na baadaye akagundulika kwamba alikuwa anaibia taasisi hela, na baadaye wakamfukuza. Wakamfukuza kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Walimwamini kwamba huyu ni msabato, lakini kumbe ni msabato jina tu. Ila leo tumejifunza kwenye wiki ya kwamba tunapaswa kuwa watu wa kuaminika. Kuna sifa nne. Sifa ya kwanza tumesema sifa gani jamani? Sifa ya kwanza ya wakili, mtu sifa ya kwanza ya wakili ni nani? Ya wakili kulingana na tulivyosoma ni nani? Mwaminifu, a faithful person. Sifa namba mbili tumesema mtu wa kuaminika, trustworthy, mtu wa kuaminika. Kanisa limekutuma ndugu yangu, nenda kanunue kitu fulani, kanunue labda vyakula, au nenda kanunue si lala mbao. Ikiwezekana jaribu kubagain, maana ni taasisi ya Bwana. Ende nao baki, rudisha. Na kama umetumia matumizi tofauti ya kile ambacho uliambiwa, ndugu yangu, jamani, nilienda lakini nimejikuta nilikuwa nimepata kiu nikanunua maji. Na kweli unaona kabisa ulinunua maji, sio nasingizia. Nikaamua kununua maji, ila nimerudisha hela hii hapa, ila nilinunua maji. Watu wanaona kabisa kwa kweli kulingana na joto hili na ile ambayo nilisahau kukupatia, wanaona kabisa. Lakini wengine wanajiongezea, waongezea tu ili mradi ile imeishia. Hicho sio kizuri mbele za Bwana, na hatutakuwa mawakili wema. Tunapomalizia, nimaliza kusema Bwana anataka kuwa mawakili wema. Bwana anataka kuwa mawakili wema, na kupitia kanuni hizi tuziishi. Kesho tutaangalia kanuni nyingine ili tuendelee kuwa mawakili wema siku zote. Baada ya kujadili hayo, niseme Bwana na atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame.